Swali nyingine, nani mwenye haki ya kuchagua muoshaji wa maiti yako? Saa nyingine yatokea huyu apanga nani na nani aingie kuosha, huyu asema asiingie fulani, aingie fulani. Nani mwenye haki ya kupanga wa kuingia kuosha maiti? Labda niwaulize nyinyi, nani? Daraja ya kwanza, mimi nimefariki sasa hivi, daraja ya kwanza haki ya kuingia kuniosha ni nani wangu? Asante. Mtoto wa kiume ndo haki yake namba moja. Baada yake yeye, ikiwa sina mtoto wa kiume aliye hai, babangu. Babangu ndo mwenye haki namba moja, namba mbili. Namba tatu ndo nani? Ndugu. Al-aqrab thumma al-aqrab, kila aliyekuwa karibu zaidi ndio una chance namba moja yeye. Baada ya hapo ndo anaingia, ikiwa ni kama ni Amir al-Mu'minin. Ikiwa umekosekana hapo sasa unakuwa Jamaati al-Muslimin mwisho kabisa. Sasa hao hawakiwepo hao, mtoto, baba, ndugu, yani kwa mujibu wa uwepo wao ndio haki yao wanapewa. Imefanyika shura, ni kitu kizuri kwa sababu wote ni wao, lakini imetokea kwamba atakasikizwe mmoja atapewa haki yake mtoto, akiwa hayupo ni baba, akiwa hayupo ni kaka. Watasema nani aingie kuosha. Akiwa hayupo basi ni Amirul Mu'minin, kiongozi wa Waislamu. Ikiwa hatuna kama hivi sasa hatuna Amirul Mu'minin, basi ni Jamaatul Muslimin, tuseme labda mashekhe, kundi katika watu wa wema, hao ndio watakuamrisha nani aoshe.